Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, wewe shabiki shakiki, kipenzi cha runinga ya Kongowea, leo kwa kudra za Mwenyezi Mungu na kwa rehema zake tumepata nafasi tena mara nyingine. Tupo hapa hoteli kubwa sana, hoteli babu kubwa mjini Kakamega, katika maeneo ya magharibi. Hoteli jina lake linaitwa Golf Hotel, na tupo hapa na mgeni wetu leo ametutembelea. Tunajiandaandaa kwa minajili ya show ambayo
Orioma niaje? Eh?
Oh, eh?
Nimefika Golf Hotel Kakamega. Ni Golf Hotel.
Golf Hotel.
Mnipe maji kwanza ndio nianze kuongea. Siwezi ongea kama sijakunywa maji.
Ayo, leta, leta, leta.
Tumaanisha maji kwanza.
Maji, maji, maji.
Na kuku yangu msiweke supu eh? Kuku yangu pana weka supu.
Karibu sana.
This thing is sweet.
Unaona mata, how is the feeling?
The water is cold.
Yes.
The water is cold and
How is it? How are you feeling?
inda kudu. It's passing kudu.
Tuko hapa ni wapi baba?
Hapa niko Golf Hotel Kakamega. Golf Hotel Kakamega.
Ehe.
One of the biggest hotel we have in Kakamega town there.
Unaonaje mandhari haya?
Nimeona mandhari, lakini sasa unajua kama una pesa hii mandhari utaonea tu kwa TV na utaonea tu kwa Facebook.
Ukisikia joto baba, kuna swimming pool karibu.
Choto. Nimeona hapo. Unajua nilikuwa nafikiria hapa ni Mombasa bana. Kumbe niko tu Kakamega nyumbani. Inakuwaje?
Niko fresh sana baba.
Unajua vile uliniita, nilikuwa bado nalala.
Aha.
Sasa ndio nimeamka.
Ehe. Nafurahi sana hata naona tunyama tunyama tumejaajaa.
Oh, nimeanza kuongeza mashavu mashavu.
Yeah.
Nakula vizuri. I'm eating good. I'm eating good.
Tarehe 25 itakuwa Tuesday.
Tuesday.
Ehe.
Okay.
Itakuwa Tuesday tarehe 25. Unaambia nini watazamaji?
Watazamaji wa Kongowea TV, sasa mimi Aineah Napwera, the content cartel Western Kenya. Nitakuwa live Kongowea TV.
Kuanzia Kongowea TV.
Kongowea kuanzia asubuhi saa 2 asubuhi nitakuwa hapa.
Ehe. Ehe.
Sitakuwa nimeosha uso sasa, hata ukiniona utaniona na malondo, matonde.
Ehe. Mato.
Balanga matonde. Nitakuwa na matonde kwa zimoni. So make sure kwamba unategea Kongowea TV. Tutakuwa pale Golf Hotel bado sio?
Ehe. Hapa Golf.
Tutakuwa Golf Hotel kuanzia asubuhi.
Ehe.
Na sasa mimi tena nataka kuambia watu wa Golf Hotel, hiyo siku ukali yangu mupike ukali yenye naweza kula vizuri nishibe.
Ehe. Ehe, ehe.
Ama nachoma. Naweza kuwa nachoma, lakini ukali yangu mupike vizuri watu wa Golf Hotel. Nitakuwa nakuja hapa asubuhi. Unajua mwanaume, by the way nakwambia, mwanaume mzuri ni yule anakula ugali asubuhi.
Aha.
Akiamka asubuhi anakula ugali.
Ehe.
Sasa achiendazo na mito kama sasa tu akiongeza maji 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 maji.
Akinyunyuzia
A real man anakula ugali asubuhi.
asubuhi saa 12 akiamka
Si saa 12, saa 10.
saa 10 asubuhi.
Unakula ugali na unarudi kulala.
Yaani inaitwa alfajiri ya Mwenyezi Mungu.
Alfajiri ya makuku ya wanasemanga aje? Wanasemanga aje? So tarehe 25 ama 25 ama 25 nitakuwa live Kongowea TV. Watu wangu wa Western, watu wangu wa Nairobi, kila mahali, make sure kwamba una tune in Kongowea. Oh, niseme mwezi. Unajua by the way, mwezi inamaanisha nini?
Eri
Unajua mwezi iko na definition mingi.
mwezi tuko na the moon, mwezi moon ile Mwenyezi Mungu the moon. Alafu mwezi vile vile tuko na month. Sasa unaambia watazamaji ni kama ni month.
Umesahau ingine ya tatu, acha kujifanya, wacha kujifanya. Umesahau ingine ya tatu. Umesahau ya tatu. Mbona umesahau ya tatu? Mtazamaji wa Kongowea TV, kuna maana tatu ya neno mwezi. Ya amesahau hapa. So mwezi wa pili tarehe 25 Aineah Napwera atakuwa live Kongowea TV. Make sure kwamba you tune in, tunapiga story hapa na wana Kongowea. Na waelezee mambo na usanii, mambo vile mambo inaenda ABCD.
Ehe.
So usikose, make sure kwamba una tune in.
Ehe.
Na kama uko Kakamega, hizi sijaambiwa ehe. Nilikuwa nataka kukumbusha mambo ya Golf Hotel lakini nikakumbuka kwamba sikuambiwa niwakumbushe.
Waeleze tu, waambie tu, waambie. Waambie tu. Waambie tu.
So kama uko Kakamega na you're looking for the best hotel, make sure kwamba you visit Kakamega Golf Hotel.
Ehe.
Inapatikana Kakamega town. Roundabout, unapanda hivyo polepole, unakuja unatembea. By the way, usizoee sana kupeleka girlfriend yako kwa chapati marakwe. At least jaribu change the environment uone anakupenda ama ni uongo.
Akuja kula hata baga, kuna baga hapa ipo.
At least akuja akutana akule burger.
Sio paka.
At least girlfriend yako mlete Golf Hotel akutane na type yake.
Aha.
Mlete akutane na type yake. Unajua unaweza kuwa na wewe si type yake. So
Unajua tukisema baga Ndugu zetu wa kule kule chini wanafikiria ni paka. Sasa wewe unawaambia baga ni nini?
Suseme tu Kiplagat. Sasa mbona unamrotetisha rotetisha? Sema tu Kiplagat anaitanga baga ati paka. I ate paka with masiwa.
Yes.
But we love our brothers from Rift Valley.
Uko pale sio?
They're okay.
Yeah.
So leta girlfriend yako Golf Hotel, akutana type yake, pia utoke nje uende ukilia, lakini ukilia tutakuliwasa.
Tunamliwaza.
Tutakuliwasa. Tutakuwa tunakuliwasa.
Kwa kweli.
So make sure kwamba you tune in on 25th from 8 a.m. Tutakuwa live Golf Hotel, Kongowea TV.
Kongowea TV. Kongowea TV.
Kongowea TV, location itakuwa Golf Hotel Kakamega.
Yes. Naam.
Naweza kuja na kuku hiyo siku mbichi?
Kuku, unataka kutembea na kuku wa kienyeji?
Can come, hapana, si wa kienyeji, wa sindano. Wa sindano. So tutakuwa tunakutana that day on 25th Kongowea TV tukipiga story sana na wana Kongowea TV, mambo itakuwa iko sawa.
Aha. Aha. Safi ndugu mtazamaji wa Kongowea TV, tunakaribia
Na nitapiga nduru hapo, unajua Salasya leta. So umetaka leta.
Sasa kabla tuondoke, tuko hapa na Nabwera, namjua Nabwera huyu, yeye na Salasya ni watu wawili au ni kitu kimoja. Kwa hiyo kwa ufupi tu hebu zungumza kidogo kuhusu tumeona kwa mtandao umetengeneza lips. Nini ambacho kili kusukuma mheshimiwa?
Hiyo sasa utauliza tarehe 25 wewe. Sasa Peppers. Peppers Babola Salasya. Sasa hapa sasa leo niko live Kongowea TV. Sasa tarehe 25 sasa tutakuwa hapa tukifanya interview hapa Kongowea TV Salasya. Kongowea. Atafanya kazi huko Viazi East. Ekolaga. Ekola ni kazi Salasya. Sasa unajua nilikuwa nimeenda surgery ya lips, sasa mtu huyu akakuwa kubwa. Sasa tukutane tarehe 25, tutakuwa hapa tukifinya mambo hapa, mambo hapa, mambo mazuri sana.
Kuja kuja maji, kuja maji, kuja maji, kuja maji.
Nikunywa maji. Nimekuja, lakini siku nyingine unajua mimi ni Mluya, usiletege kako hata karangi kachanganye.
Sawa sawa baba.
Usikuwa unaniwekea maji plain hivyo.
Tena tutakupeleka hata strong tea. Sawa sawa. Pamoja na kumpenzi mtazamaji, tutakuwa na wewe hapa siku ya 25 on Tuesday saa 2 asubuhi. Tune in Kongowea TV, subscribe, like, share, comment. Kwa hiyo tutakuwa hewani moja kwa moja mpaka wakati mwingine wa baadu wakati ambao fakir ni yuka huku nikiwa sala kiwanda wazimu kaka Mlumbi, mpaka wakati mwingine.
Umeongea tu Kiswahili ingine hapo mwisho tu mpaka nikashangaa, kwani Kiswahili inakuwaje? It was a nice Swahili. Yes.